Ina maana hawa watoto ndo kunizungumzia mimi? Mimi ni mchawi? Ngoja niwarudie kwanza.
Aha! Mbona mwanampotevu nimekukuta?
Eh. Ah. Si ulisema tukutane Kilingeni? Yaani na mambo kibao yani ndugu yangu. Nilisahau kabisa yani. Ila hakuna shida nitakuja. Nitakuja ndugu yangu hata usijali. Yaani hamna shida yote nitakuja kabisa. Nipe kama dakika 5. Ya, nakuja sasa hivi hapo. Dakika 5 tu ndugu yangu, yaani 5 tu nakuja sasa hivi. Ya, hakuna shida. Nimekuelewa ndugu yangu, yaani hata usiwaze. Sawa sawa. Wewe Janet mke wangu. Janet wewe.
Abe mume wangu.
Yaani unajua mwanampotevu, wewe rafiki yangu kindakindaki kabisa. Lakini leo nakuchana ukweli. Anachokifanya mzee wako I say sio poa. Sio poa kabisa, nakwambia sio poa.
Mzee wangu anazingua kivipi? Mbona sikuelewi mwanangu? Hebu niweke wazi, shida nini?
Ina maana unataka useme haufahamu anachokifanya mzee wako? Acha kuzingua mwanampotevu bwana.
Wacha kuzunguka zunguka, niweke wazi, shida nini?
Mke wangu.
Be mume wangu.
Nimekuita bana hapa. Kuna swala nataka kulijua. Unajua mke wangu, toka tumekuwa kwenye ndoa, sasa imepita miaka 3. Miaka 3 sioni dalili yote ile. Ukitema mate, ukila udongo. Rafiki yangu ana familia. Na ndio tulifunga ndoa siku moja mke wangu.
Lakini mme wangu, mi mwenyewe sijapenda niwe hivi. Mungu siku akipanga tupate mtoto, tutapata tu, tuendelee kumuomba Mungu mme wangu.
Au maneno mimi nishakataa. Sitaki ngojela mke wangu, nataka kama ni mtoto mama.
Mme wangu, sio kwamba hata mi hali naipenda. Tujaribu tuangalie na upande wa pili.
Upande wa pili kitu gani mama? Mimi nimekwambia hivi, nataka kama ni mtoto. Nataka nini? Nataka mtoto. Miaka 3, miaka 3. Yaani unajua unanichanganya mwanamke wewe. Yaani mimi siku unanichanganya, unanivuruga. Nakwambia hivi, nataka mtoto.
Kifupi, mzee wako amemlaza mama yangu nje. Nakwambia ukweli, huu ujinga anaofanya baba yako inatosha. Na kuanzia leo sitaki ujamaa na wewe. Sasa mwanampotevu, nakwambia ukweli, usinitafute kwa lolote. Na kama mnaona uchawi kwenu ndio dili, endeleeni nao.
Jamaa wangu ameongea maneno mengi sana. Ngoja nimkute mzee wangu.
Nasema hivi, nikiondoka hapa uko nimerudi. Nataka majibu haya. Unanipa mtoto au nipi mtoto? La sivyo hapo unaondoka. Na naongeza mke wa huyu, mke wa pili. La sivyo hapo unaondoka.
Dogo Maki. Dogo. Na maana tangu nimeanza kukuita sauti ya mimi mkubwa wako uisikii.
Samahani blaza, nilikuwa sijasikia sauti yako kwa sababu kuna mambo ambayo yamenichanganya kichwani. Kwa hiyo nilikuwa sijasikia sauti yako.
Ni mambo gani hayo bwana mdogo, ikiwa mimi mwenyewe kuna mambo yamenileta kwako?
Ni mambo gani blaza hayo uliokuja nao kwangu? Mbona kunichanganya blaza? Hem, niambie.
Ni hivi bwana mdogo, ni mambo gani uliongea kwa mtoto wa mzee Ndayahaze?
Ehe, mzee bora tumeonana. Huu mguu ulikuwa wako.
Kuna shida gani mwanangu?
Kwa blaza, na wewe umekuja na huo upuuzi kuniuliza huo ujinga. Ina maana hutambui kinachoendelea kwa hichi kijiji. Kifupi ni kwamba kamlaza mama nje.
Una uhakika gani kwamba ni yule mzee?
Sio ina uhakika gani? Blaza, usiniambie kwamba nina uhakika gani. Nataka nikwambie kitu kimoja ambacho ukijui blaza, kwa sababu imeonekana wewe kwenye ujinga ambao unaendelea kwa hichi kijiji, kwa huyo mzee unautambua.
Sio kwamba kuna shida gani mzee, kwani hujui unachokifanya?
Mwanangu, sijui chochote, labda wewe uniweke wazi.
Hakuna cha kukuweka wazi mzee. Ukweli wote unao na unajua. Mambo unayofanya kwenye hiki kijiji hakuna asiyejua. Unawalaza watu nje.
Mwanangu, jambo usilolijua ni sawa na usiku wa giza.
Kiufupi mzee unazingua.
Ndio maana mke wako ambaye ni shemeji yangu amekukamata huko umekaa nyumbani. Au na wewe blaza umelogwa? Kwa sababu umekuja kunichanganya akili. Mama yangu ambaye ni mama yetu si blaza alazwa nje, na wewe unakuja na huo upuuzi wa kumtetea.
Tuwahi tukachote na maji, si unajua tena.
Twende.
Tuwahi.
Maana muda wenyewe umeisha huu.
Jambo babu.
Jambo babu, shikamo.
Jambo, shikamoo.
Marhaba, mjambo.
Jambo. Shoga yangu.
Na wewe mbona umesimama? Kuna shida gani?
Tulia nikwambie. Si unamwona mzee tumpishana naye hapa? Ndio. Mzee ni mchawi huyu.
Una uhakika na unachokiongea? Mbona mzee anaonekana ni mstaarabu sana?
Shogangu, hujui huyu mzee jinsi alivyokuwa mchawi. Hichi kijiji chote nani asiyemjua? Na kushangaa shogangu anasema eti kwamba mstaarabu. Ana ustaarabu gani? Kiza tumemsalimia shikamo babu, ameitikia marahaba jukuu zangu. Yaani ni wa kumuogopa. Tena ukimuona siku nyingine shika malapa kimbia.
Na wewe nimeshachoka bwana na umbea wako. Hebu twende bwana.
Ah bwana, mimi midhali nishakwambia hiyo. Utajijua mwenyewe.
Ina maana hawa watoto ndo kunizungumzia mimi? Mimi ni mchawi. Ngoja niwarudie kwanza.
Hodi. Sister.
Karibu kaka.
Asante.
Kakaangu karibu.
Asante sana. Dada, mimi nisiwe mwongeaji sana. Kuna jambo la msingi ambalo limenileta hapa.
Kaka, jambo gani hilo?
Jambo lenyewe, mimi na shida na hela kama shilingi 500,000.
500,000. Usawa au kakaangu? Mimi naitoa wapi?
Mimi mpaka nimekuja kwako, nimeamini kabisa una uwezo wa kunisaidia. Sasa kutakuwa kuna haja gani ya kuwa na dada ambaye hana msaada katika familia?
Kaka, una maana gani kuongea maneno kama hayo?
Nakumbuka kipindi shemeji yupo hai, alikuwa anatusaidia. Lakini dada, toka shemeji ameaga dunia umekuwa mgumu mgumu, sijui wewe umeshakuwa ni mtu gani dada yangu.
Kakaangu, usinikumbushe habari za shemeji yako. Umenifikisha mbali kifupi kakaangu. Yaani umeenda kunitonesha kidonda ambacho nilikuwa nimeshasahau. Kaka, mtu anapokuambia, hebu naomba muelewe. Akikwambia hana basi ujue hana. Kwani mimi napenda ndugu zangu mbaki mnahangaika kwamba mimi nina pesa nishindwe kuwasaidia? Kaka yangu sipo hivyo.
Dada, mimi nataka nijue unanisaidia hiyo hela au unisaidii?
Maana tuko wawili tu katika familia yetu. Nataka nikalipe lile deni kule.
Kaka, nishakwambia hiyo pesa sina. Mimi nikaibe kama pesa sina? Kaka, mbona unapenda kunifosi?
Hakuna noma sister, hayo yote ni maisha.
Nimesikia maneno yote mlikuwa mnanizungumzia mimi. Kwa umri wenu nani wa kusema mimi ni mchawi?
Babu mimi huyu.
Nani kasema mimi ni mchawi?
Hapana babu, mimi sijaongea, ni huyu.
Babu
Haki ya Mungu tena babu, ni huyu ndio amesema.
Naomba mseme, nitawageuza wote kuwa kenge wote sasa hivi,
Hakuna babu, babu ni huyu, mamu ndio. Haki ya Mungu babu, sio mimi tena, ni mamu ndio alisema, sio mimi.
babu mimi so mimi babu Janeti.
kwa sababu hamjafunzwa na wazazi. Na umesema mimi ni mchawi, ninaloga, ninapaa. Mimi ndo Ndayahaze, nitapaa na wewe.